Yes, uhali gani mwanamichezo, karibu tukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Katika dirisha hili la usajili utasikia habari mbalimbali za kimichezo zinazohusu tetesi kwa wachezaji mbalimbali kusajiliwa kwenye vikosi vya Tanzania, Young Africans, Simba, Azam, Singida. Lakini kubwa zaidi leo katika dawati letu la kimichezo tunaye Jemedari Saidi akithibitisha Young Africans kufanya usajili mpya licha ya kuwa Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans alishatangaza kwamba Young Africans wao wamefunga usajili. Taarifa kutoka kwa Jemedari Saidi inasema Yanga wamemsajili Gift Fred usiku wa jana Ijumaa, ni defender kutoka Sports Club Villa ya Uganda na alikuwa kapteni wa timu ambaye amemaliza mkataba wake mwezi uliopita, hivyo ni free agent ikiwa amegoma kuongeza mkataba kwenye kikosi hicho cha Sport Club ya Villa ya Uganda. Hivyo basi kuanzia msimu ujao Gift Fred atakuwa miongoni mwa kikosi cha wananchi ikiwa amekwisha kumalizana na vigogo hao ambao walitangaza kumaliza usajili. Lakini kumbuka tu dirisha la usajili bado, kama kuna uwezekano wa kuongeza nyota wa kimataifa wanaweza wakaongeza, na wameona hakuna haja ya kuendelea kusubiri. Usiku wa jana wameshusha chuma kipya ndani ya uzi wa kijani, mweusi na njano. Je, Young Africans kuelekea msimu ujao unaiona wapi nafasi ya Yannick Litombo Bangala na Djuma Shaban Chadrack Bemba, ikiwa taarifa zinaeleza ndani ya uongozi walikuwa wakiongoza mgomo wa chini kwa chini kushinikiza wachezaji kudai kuondoka kwenye kikosi hicho? Hivyo basi wakati wowote Soda Bemba Juma Shabani yeye anaweza kupewa thank you na uongozi wa klabu Young Africans. Huyu anacheza kama beki central wakati, lakini pia anaweza akacheza kama kiungo mkabaji namba 6. Hizo ni taarifa zimethibitishwa na Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka la Tanzania almaarufu kama Bin Kazumari Mtipa. Una maoni yoyote kuhusu usajili huu mpya wa klabu Young Africans?